Heri mvumilivu rohoni kuliko mwenye roho ya kiburi. Lakini watu hawataki kuwa wavumilivu kwenye matengenezo ya rohoni. Ni kwa sababu gani? Wanapenda kuvutiwa na vinavyoonekana. Mtu anafanikiwa ni kama roho yake ifanikiwavyo. Manake mtu anaanza kufanikiwa rohoni. Manake kumbe wakati tunapokuwepo uweponi kwa Mungu, tunatengenezwa mafanikio yetu rohoni ili tukisha kamilika ndipo yadhihirike wapi? Mwilini. Na baada ya hapo, kama hicho kitu kimeshaimarika katika ulimwengu wa roho kikadhihirika mwilini, manake hakuna mtu anaweza kuharibu mafanikio ya mwilini na rohoni. Hata akiyavuruga ya mwilini utainuka tena, kwa sababu rohoni umeshathibitishwa kuwa ni mwenye haki katika hicho, umekamilika katika hicho.
Amen.
Lakini watu hawataki kuwa wavumilivu kwenye matengenezo ya rohoni, na kwa sababu hiyo adui atatoka kudhihirika kwa watu wote waliokosa roho ya uvumilivu, wapewe vya mwilini ili wakiangamia wameisha. Biblia anasema hivi, msimwogope huyo anayeua nini mwili, ogopa anayeua roho na mwili. Kwa nini anasema uvumilivu rohoni? Maanake ndo sehemu ambapo watu wengi wamekosa uvumilivu. Kivipi? Wakati vinatengenezwa vya rohoni, wao wanakosa uvumilivu kubakia kwenye nini? Hatua za kuimarishwa, kutengenezwa, ili wathibitike kwenye mafanikio rohoni, alafu baada ya hapo adhirike wapi? Mwilini. Wakikosa uvumilivu huku, wataenda vipate vya fasta fasta mwilini, na wakivipata huko, sijui hicho kitu, anguko lao likitokea hawawezi kuinuka tena. Ila yule ambaye amefanikiwa rohoni kwanza, maanake kathibitishwa, hata mwilini kukitikisika vipi hawezi kuangushwa. Ndio maana nasema msimwogope anayeua nini mwili, ogopa anayeua roho na mwili. Kwa amesema tupo katika nyakati ambazo watu wengi wanapoteza uvumilivu, na kwa kuwa wanapoteza uvumilivu, hiyo itakuwa ni sababu kubwa ya watu wengi kwenda wapi? Motoni.